Mimi kwa jina naitwa Shimba Beni Mwasaka. Nilihitimu Irambo Sekondari mwaka 1993. Baba anavyoondoka pale, baba yetu Mwasaka, mimi aliniacha niko form 1.
Ukiwa mtoto wa ngapi?
Mimi nikiwa mtoto wa tatu kuzaliwa kwa mzee Mwasaka. Basi alivyoondoka baba, sisi ndio tulikuwa pale tuko form 1. Shule ilikuwa nzuri, wanafunzi walikuwa wengi sana. Lakini baada ya ile baba kuondoka, shule ilianza kuteteleka taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi sikumuenjoy sana, na nilimuenjoy tukikutana nyumbani, lakini tukiwa shuleni sikumuenjoy maana kama amehama. Kwa hiyo shule ikaanza kushuka taratibu, alikabidhiwa headmaster mwingine. Kwa hiyo ikaanza kushuka taratibu taratibu, na wanafunzi wakaanza kupungua taratibu. Mpaka mimi namaliza form 4 shule ilikuwa wanafunzi wameshapungua kabisa, ni wachache. Lakini mimi nilimalizia pale pale. Yale mambo ambayo aliyaacha mzee pale yalikuwa tofauti, yalianza kubadilika, ilikuwa tu ni patashika tu, kila mtu anavyoelewa imadi huko shuleni basi. Lakini baada ya hapo shule ikawa namaliza form 4 shule imeshaharibika kabisa. Lakini namshukuru Mungu nilimaliza. Na nilipomaliza shule, baba tulikuwa tunakutana naye nyumbani, alikuwa ananishauri kwa mambo mbalimbali. Lakini baadaye nilijiunga na chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru, Iringa. Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha kilimo Uyole. Kwa hiyo hapa nilipo ni afisa kilimo, niko wilaya ya Mbozi katika kata ya Nanyala.
Huku kwetu. Ah, kumbe ni.
Kwa hiyo ndio hivyo, ila baba amekuwa.